Serikali ya Marekani imesema imefuta baadhi ya leseni zilizoruhusu watengenezaji wa chips wa Marekani kuuza bidhaa fulani kwa kampuni kubwa ya teknolojia ya Kichina Huawei. Wizara ya Biashara haikufafanua ni leseni zipi zilizofutwa, lakini hatua hiyo inafuata kutolewa kwa kompyuta iliyounganishwa na AI na Huawei inayotumia chipu iliyotengenezwa na Intel. Tangu mwaka 2019, Marekani imezuia usafirishaji wa teknolojia kama vile chips za kompyuta kwa Huawei, ikidai kuwa ina uhusiano na jeshi la China. "Tumefuta leseni fulani kwa usafirishaji kwa Huawei," Wizara ya Biashara ilisema katika taarifa Jumanne, lakini haikutoa maelezo ya leseni zipi zilizofutwa. Baadhi ya wabunge wa Marekani walikuwa wamekosoa utawala wa Rais Joe Biden baada ya uzinduzi mwezi uliopita wa kompyuta MacBook X Pro ya Huawei. Huawei imeathiriwa sana na vikwazo vya biashara vya Marekani, lakini hivi karibuni ilionekana kuwa imerudi vizuri sokoni. Kampuni hiyo ya China imefurahia mafanikio yake hasa baada ya uzinduzi wa smartphone yake Mate 60 Pro mwezi wa Agosti mwaka 2019, wakati rais akiwa ni Donald Trump. Maafisa wa Marekani waliweka Huawei kwenye orodha iliyopewa jina la Entity. Ilimaanisha kuwa kampuni za Marekani zinahitaji kupata leseni kutoka kwa serikali ili kuuza au kuhamisha baadhi ya teknolojia, hasa kutokana na wasiwasi kwamba zitatumika na jeshi la China. Hata hivyo, katika kipindi hicho leseni zilitolewa kwa baadhi ya makampuni ya Marekani ikiwa ni pamoja na Intel na Qualcomm ili kuisambazia Huawei teknolojia ambayo haikuwa na uhusiano na 5G. Marekani imepiga marufuku kampuni kadhaa za teknolojia za China katika miaka hivi karibuni, huku mvutano kati ya nchi hizo mbili kubwa zaidi kiuchumi duniani ukiongezeka. Mwezi huu Rais Joe Biden alitia saini sheria ambayo inaweza kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok nchini Marekani, isipokuwa kama itauzwa na kampuni yake mama ya Kichina. Tayari TikTok imefungua kesi Jumanne hii ya kuzuia sheria hiyo. Beijing imelaani hatua za Washington dhidi ya kampuni zake, ikielezea kama ni ubaguzi wa kiuchumi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.